Ndiyo, umeshasikiliza sehemu ya kwanza mpaka tulipofika hii leo. Basi mimi nikwambie ni simulizi nzuri sana, imebeba mafundisho makubwa. Hii hapa ni 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Naamini kabisa kwa weekend hii utakuwa unapata nafasi ukiwa umetulia, utatamani kumtazama ndugu yetu Filipo. Basi siku ya leo majira ya asubuhi tayari tumeweza kuwa naye na tumepata nafasi ya kushare naye mambo mengi sana ndugu yetu Filipo, na naamini utatamani kumuona Filipo pia. Basi kwa picha yake Filipo unaweza kupata nafasi ya kunifuatilia pale Instagram kwa kuandika tu Kijumbe Brand. Ushaandika hivyo utanifollow hapo na utamtazama Filipo, na kuna chochote unatamani kuzungumza, kutoa maoni, basi baada ya kumtazama Filipo, mimi siku ya Jumatatu, kwa sababu tunakamilisha simulizi ya Filipo kuanzia wiki ijayo, basi nitapata nafasi ya kupitia maoni yako. Kama kawaida yetu, huwa simulizi zetu ni maisha halisi ya ukweli ambayo ndugu zetu wanayapitia, basi huwa tunaambatanisha na picha zao, na kubwa zaidi uweze kuwatia moyo ama pengine kutoa maoni kwa kile ambacho umejifunza kupitia maisha ya mtoto wa mchungaji Filipo, anaitwa Filipo Mwakalinga. Ndiyo. Basi leo tusonge mbele pale ambapo siku ya jana tumekwama. Filipo alipopata nafasi ya kutueleza amepitia nyakati ngumu za kuwa na wakati mgumu, hata imefika wakati anafungwa kamba. Yes, Filipo anasema fahamu yangu nakuja na kuondoka. Filipo anasema nikaugua kabisa, ukichaa ninaugua kabisa. Filipo anasema nimeugua kabisa kiasi cha kwamba sasa mama mdogo, yani mama huyu ambaye ndiye mama sasangu na mamangu na mheshimu, kwa hiyo ni mama ambaye yeye amekuwa akinihudumia, yes, ambaye ni mke wa babangu baada ya mamangu kufariki. Kwa hiyo yupo huyu amekuwa ananitazamia sasa ni nyumbani. Ndiyo, Filipo anasema maisha yanasonga mbele. Filipo anasema siku zikaenda, siku zimesonga, lakini kilio kikubwa cha baba. Baba anasema kama anaweza kuweka mikono kwa watu wanapokea uponyaji, watu wanapona. Ndiyo, kwa nini? Kwa nini mwanangu bado yupo katika hali ngumu? Filipo anasema lakini nyakati zote nyumbani pamegeuka ni kama kanisa, yani kila siku mama pamoja na baba wamekuwa wakiniweka kwenye maombi, wamekuwa wakiniombea. Ndio, na neno moja ambalo mama amekuwa akimtia moyo baba ni kumwambia kuna wakati Mungu atafanya. Yes, kuna wakati Mungu atatenda, ina maana mimi nitapona. Filipo anasema haya mimi siyajui kwa nyakati hizi nazungumza na wewe, nyakati ambazo mimi ni mtu ikizidi sana dakika 3 dakika 5 narudi kwenye ukichaa, yani nakuwa sijielewi, naongea vitu vya ajabu, vitu vigumu vigumu. Yes, tumewasikiliza NBC Daima, karibu nawe. Tupo na safari ya ndugu yetu anaitwa Filipo, lakini tumewasikiliza pia Usambara Spices. Hawa ni wauzaji bingwa kabisa wa viungo bora vya asili. Unahitaji kupata pilau masala, unahitaji mchuzi mix, unahitaji tea masala, unahitaji iliki, basi waone Usambara Spices uweze kupata viungo bora kabisa vya asili madukani kote, supermarket zote utawaambia kupatie viungo bora kabisa kutoka kwao Usambara Spices. Tupo na rafiki Filipo Mwakalinga. Filipo anasema nyakati zikasonga mbele na Mungu ameendelea kuwa mwema. Filipo anasema nakumbuka siku moja, naikumbuka siku hii kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa, na kwa sababu mimi sijielewi, sipo katika wakati mzuri. Filipo anasema siku hii ni siku ambayo walitoka wote, yani baba ni kawaida kutoka, lakini siku hii mama pia alitoka. Kwa Filipo anasema mimi nyumbani walibaki watu tu, watu walibaki tu jamaa, marafiki, kwa sababu unajua nyumba ya mchungaji, nyumba yetu sisi ni nyumba ambayo watu mbalimbali huwa wanafika. Kuna wakati baba wanapata watu wana changamoto, basi anasema watakaa hapa, wakiendelea kufanyia huduma, yani wale watu ambao pengine wamefukuzwa kwao kwa sababu ya mambo ya kiimani. Yes, kwa hiyo changamoto fulani fulani za kimaisha. Kwa Filipo anasema kuna nyakati, kwa hiyo nyumbani hapa kwa baba kuna kona watu wengi. Ndio. Kwa Filipo anasema hizi ni nyakati ambazo mimi niko hapa nyumbani, bado nipo katika hali ya changamoto hii ya ukichaa. Filipo anasema lakini mimi ulifika wakati, Filipo anasema naikumbuka siku hii, yani kichwa kiliuma kweli. Hizi ni zile dakika 5 ambazo nimepata fahamu, yani nimepata fahamu. Kwa hiyo Filipo anasema kichwa kikauma sana upande mmoja. Kichwa kiliuma sana. Filipo anasema wapendwa hapa ambao wako hapa wakiniona nipo katika hali kama hii, basi wanawahi mapema. Yani unakuta hata kamba zimelegezwa, basi wanawahi kunifunga kwa sababu kichwa kikiuma hivi basi na change. Nikichange inaanza kutupa tupa miguu na tupa vitu. Unajua tena hali ya mtu akiwa na akili ikitoka, akili ikiruka, kwa hiyo unakuwa katika mazingira kama hayo. Filipo anasema basi hali hii ikatokea. Lakini Filipo anasema nilishangaa kichwa kimeuma sana. Unajua kichwa kinauma, ikabidi niulize, nisaidieni, yani niko katika mfumo wa kuomba msaada lakini naumwa kichwa. Nikamwambia mpendwa mmoja, nikamwambia naumwa kichwa sana, babangu yuko wapi? Akaniambia ametoka. Sasa wakati wanaongea na mimi wana mashaka kwa sababu pengine wanaamini nitabadilika. Kwa hiyo wapo makini kweli. Yes, Filipo anasema lakini hali haikuwa kama ilivyozoeleka. Kichwa kikauma sana. Filipo anasema nikamwambia naombeni mnifungue. Naombeni mnifungue. Filipo anasema kwa sababu hali yangu mimi napopata fahamu, napojikuta na kamba inaniumiza sana. Wakaniambia wewe sio sawa, hatuwezi kukufungua. Hatukufungue, unaenda wapi? Unaenda wapi? Filipo anasema kwa hiyo wakiwa wanaongea hivi ni kama vile wamenijulia. Kwa hiyo mmoja akaenda kuchukua picha. Picha ya mama yangu, yani picha ya marehemu sasa mama yangu. Yani wananionyeshea. Pengine sijui, labda napokuwa kwenye hali kama hii ndio hivyo wananiwekea, mimi sijui. Sasa hapa mimi nina akili zangu timamu. Naambia mimi naomba mnifungue, mnaniletea picha. Picha ya marehemu mama mnaniletea mimi, mimi nataka mnifungue kamba. Filipo anasema watu walishangaa. Wakasema Filipo umepona. Umepona kumbe. Filipo anasema walinifungua kamba. Filipo anasema naambia ninaumwa sana kichwa upande huu, nasikia maumivu makali sana. Filipo anasema nikaona wanapiga simu kwa baba yangu, wanapiga simu yani kutoa taarifa kinachoendelea nyumbani. Filipo anasema nikasikia wanamwambia, yani baba anasema kwamba anakuja upesi, yani anakuja upesi. Yes, Filipo anasema niseme kitu, lakini mtu aliyewahi kufika hapa, pamoja na kwamba wote walisema wanakuja, yani baba anasema anafika, Filipo anasema lakini mtu aliyewahi kufika hapa ni mama, yani mama mdogo, mama aliyewahi kufika na akanisikiliza. Filipo anasema alipofika tu hapa, nakumbuka huyu dada ambaye huyu ni mama kwangu sasa. Filipo anasema alitokwa na machozi. Filipo anasema akasema, Filipo, Mungu ni mwema. Filipo, imekwisha, umepona. Mungu ni mwema. Tumekulilia Mungu, umetujibu kabisa. Filipo amepona. Filipo ni mzima kabisa. Wewe ni mzima, hautarudi kule tena ulikotoka. Filipo anasema mama anazungumza maneno, nikamwambia mama nashukuru. Kweli dakika chache baba akafika. Oh, Filipo anasema ilikuwa ni furaha siku hii. Filipo anasema watu wamefurahi kweli kweli.
Hii ni nyakati ambayo mimi naikumbuka sana kweli. Muda uliposonga, baba akaniambia wapi panauma, wapi pana shida bado Filipo? Nikamwambia baba, naisikia kichwa tu, maumivu yanaenda yakipungua, lakini kichwa kinauma upande mmoja. Filipo anasema baba akaniambia kitu, akasema Mungu amefanya hili, litapita, litapita, hutorudi tena kuwa kicha. Filipo anasema mama alienda kuchukua nguo chumbani, yani nguo ambazo unajua nikiwa katika hali kama ile, kuna nguo ambazo nimezichana, kuna nguo ambazo nakuwa sina utulivu. Filipo anasema zikaletwa hapa sebuleni. Filipo anasema mama huyu anatoka na machozi kweli kweli. Ananiambia Filipo, wewe ulikuwa huko, umeona hizi nguo, ulikuwa huko. Tunamwamini Mungu tunayemtumikia, ulikuwa kwenye hizi nguo, umeona hizi nguo. Filipo anasema baba akasema, furaha yangu mimi, kijana wangu amepona. Hizi nguo zikachomwa kabisa, inamaanisha hatorudi kule alikotoka. Filipo anasema ukweli, mimi siku hii na siku ambazo zikafuata nikajiona kabisa sasa mimi ni mzima, yani mimi nimepona kabisa. Filipo anasema babangu akanieleza kitu, akaniambia sasa wewe hutotoka hapa, takaa hapa kwanza, endelea kukaa hapa. Najua sasa una mazingira yako ulikuwa ushatengeneza kone fanya kazi, lakini kwa nyakati hizi hebu kaa kwanza hapa nyumbani. Yes, utakaa hapa na mambo mengine utayatazamia ukiwa hapa. Filipo anasema kweli. Kwa hiyo mimi sasa nina ufahamu. Sasa mimi niko vizuri. Sasa hivi mimi ni mzima. Kwa hiyo sasa naishi hapa mimi, mama, baba, yes, na familia kiujumla ya watu wote ambao wako hapa. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Filipo kutoka Mbeya, anaitwa Filipo Mwakalinga. Filipo Mwakalinga anasema kwa nyakati zikasonga, niko hapa sasa. Unajua kitendo cha kukaa hapa muda mwingi mimi nakuwa niko nyumbani. Ndio, mara nyingi mimi nakuwa niko nyumbani. Filipo anasema babangu akapata safari. Unajua ni mchungaji, kwa hiyo alipata safari, mwaliko, kuna sehemu kuna huduma. Kwa hiyo baba akatueleza kuna watu ambao wataambatana nao. Ndio, kuna watu ambao wataambatana nao. Ataondoka na baadhi ya vijana ambao wako hapa wanashirikiana na baba kwenye huduma. Filipo akasema, baba akasema Filipo hawezi kubaki hapa mwenyewe. Kwa hiyo utabaki na mama. Kwa hiyo mama atabaki. Ndio, kwa hiyo watu wote hapa wakaondoka. Kwa sababu hapa ndani kuna vijana ambao tayari kuna kikundi cha kuimba, kuna vijana ambao wao ni watumishi kawaida ambao wanaambatana na baba. Kwa hiyo timu nzima hapa nyumbani wakaondoka. Kwa hiyo hapa nikabaki mimi pamoja na mama, yani mke wa baba sasa huyu. Tukabaki hapa. Filipo anasema kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mama kulipokea, kulikubali, kwa sababu mama yeye alitegemea watabaki hawa, na ni huduma ambayo mama pia alitamani kweli kwenda. Kwa Filipo anasema baba akaamua wakasafiri. Filipo anasema tunaishi vizuri sana kwa sababu huyu mama ni namuheshimu, namuita mama, lakini ni rika langu, yani ni rika letu, ni dada, ni binti. Ambapo sasa mwanzo wakati mama alikuwa na changamoto kabla mama hajajinyonga, kwa hiyo wakati tunaelekea kwa mama ndio dada ambaye ni mtumishi ambaye aliongozana na mimi kwa ajili ya kwenda kumsaidia mama yangu. Lakini kumbe nikaja kukumbuka, nikaja kufahamu, akaja kunieleza kwamba ana mahusiano na baba yangu, yani wana mipango ya ndoa. Yes. Kwa hivyo anasema sasa namuheshimu kwa sababu ni mama yangu. Filipo anasema tuko hapa, ni mtu mwenye upendo sana. Filipo anasema nakumbuka siku moja nikiwa niko hapa, Unajua tunaishi kwa upendo na nyumba yetu ni nyumba yenye furaha, yenye amani sana. Unajua tena nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mambo ni mengi na tunaishi kwa upendo, kwa kushirikiana vitu vingi. Unaumwa, tunapojiandaa kwenda hospitalini utafanyiwa maombi, imani sana, kila kitu mtangulize Mungu, unaona. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Kwa Filipo anasema kuna nyakati wakati yupo nahisi kama ana shida, yani kama yupo mawazo na nini, namueleza, namuuliza mama, mbona leo umeamka hivi? Kwa sababu ni safari ambayo baba amekaa muda mrefu sana kwa ajili ya huduma, atakaa muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi niko na mama hapa. Filipo anasema nakumbuka siku hii, hii ni siku ambayo unajua nimezoea. Sasa mara nyingi napoamka asubuhi mimi nitaandaa chai, nitaandaa vitu vichache hapa kwa sababu nimezoea hivyo. Filipo anasema nakumbuka siku hii majira ya asubuhi, nakumbuka nikiwa nipo chumbani kwangu. Filipo anasema niliona mlango wangu una sukumu, yani mlango unafunguliwa. Unajua si kawaida, na nyumba nzima tumebaki wawili tu. Filipo anasema mlango ulipofunguliwa, kwa sababu mimi nimeamka muda mrefu, lakini sikuwa najisikia vizuri kwa sababu siko sawa kidogo. Kwa hiyo nimeamka tu nipo kitandani. Filipo anasema mlango ukasukumwa, mtu ambaye ameingia chumbani kwangu ni mama. Filipo anasema nilishtuka. Mimi na kawaida na nimeshazoea kumuita mtumishi. Simuiti mama, namuitaga mtumishi. Tangu mwanzo nilizoea hivyo. Nikamwambia mtumishi. Filipo anasema akatabasamu. Akaniambia Filipo, si kawaida yako. Nikamwambia na mimi sio kawaida yako. Mbona umeingia huku? Filipo anasema akacheka, akasema hata hilo mtumishi unaloniita unafanya makosa. Mimi ni mama. Filipo bwana, mimi ni mama yako. Kuna shida kuingia chumbani kuangalia kijana wangu ameamkaje? Filipo anasema nikamwambia hakuna shida. Akaniambia shida ni nini? Shida hivi nilivyovaa ili gauni la kulalia, umeshtuka? Umeshtuka Filipo? Wewe ni baba. Baba yako ameondoka, wewe unachukua nafasi. Wewe ni baba kwenye nyumba. Hujui? Wewe ni baba kwenye hii nyumba. Lazima niangalie usalama wako pia. Umeamka vipi? Mbona si kawaida yako umelala mpaka sasa hivi? Umezoea ukiamka unatengeneza chai, unanigongea, wakati mwingine unanipigia simu, natoka ndani. Leo umelala sana. Vipi? Unaumwa? Unajisikiaje? Filipo anasema muda wote naongea amesimama. Nikaamba najisikia siko tu sawa, nimechoka choka. Filipo anasema huyu mama alisogea mpaka hapa. Filipo anasema kama utapata nafasi ya kunitazama mimi kwa mara ya kwanza, huyu mama akaniambia, Filipo, wewe ni handsome boy, ni kijana smart, alafu handsome boy ambaye unamjua Mungu. Filipo anasema nyakati hizi mama anazungumza, yupo amekaa hapa kitandani, ananishika kichwani, lakini mbona hauna joto? Eti baba hauna joto? Nikamwambia mama asante. Akasema kweli sikudanganyi, wewe ni handsome boy, ni kijana mzuri sana. Filipo anasema kama utapata nafasi ya kunitazama mimi ni kijana kweli mrefu, ni kijana mweusi na napenda sana kupendeza. Kweli nikivaa nikipendeza, unasema kweli ni mtoto wa mchungaji Mwakalinga. Kweli. Kwa wale ambao mtapata nafasi ya kunitazama pale Instagram kwenye akaunti ya Kijumbe Brand anayesimulia simulizi yangu, mtapata nafasi ya kuona. Ndio, ukiingia pale Instagram ukiandika tu Kijumbe Brand, utanifollow hapo, utapata nafasi ya kumtazama Philip Nasema ni kijana niko smart, najipenda sana. Sivai kihunihuni. Nikipendeza napendeza kweli kweli. Kwa Filipo anasema mama akaniambia wewe ni kijana mzuri sana. Filipo anasema lakini hakuwahi kuniambiaga hichi kitu. Alafu Filipo anasema mimi nachokiogopa katika mazingira haya ambayo tumekaa, mama ananishika kichwa changu. Ananiambia alafu una weusi wa kuteleza, inabidi uwe unaanza kuimba. Umesikia Filipo, ukiwa unaimba meno yako ni meupe. Nikamwambia mama, mimi mbona sijawahi kuimba? Akasema ulikuwa unaimba wakati upo kichaa. Ulikuwa unaimba nyimbo za huko kwenu, si nyimbo gani? Ulikuwa unaimba basi ukiimba. Yaani hutaamini mtu akija kukusikia hataamini kama ni chizi. Yaani ulikuwa unaimba umefungwa kamba lakini unaimba. Mtu ajue ni chizi ni kwa sababu ya zile kamba. Na ni kwa sababu ya asili huko kwetu Mbeya watu tunapenda sana kuimba. Ukiingia kwenye uimbaji tutoka sana. Napenda tu nikueleze haya. Umechukia? Nikamwambia hapana mama. Filipo anasema akaniambia basi amka twende ukanywe chai. Mimi leo ndo nimewahi kutengeneza chai. Ndio. Ushaomba? Nikamwambia ndio. Shamshukuru Mungu? Nikamwambia ndio. Haya twende. Filipo anasema nikamwambia mama nakuja. Akasema twende tuongozane. Nikamwambia mama mimi nakuja. Nashukuru nakuja. Nikae dakika ngapi? Dakika ngapi nikae utakuja? Nikamwambia dakika chache tu. Filipo anasema mama akaniambia basi nipe nitangulie na simu yako. Nikamwambia oh. Akaniambia nipe tu nitangulie na simu yako. Wewe si unakuja? Unajua ukikaa hapa kitandani ni simu tu, ni simu tu, ni simu tu. Utakuja Filipo. Natangulia na simu yako. Nipe simu yako nitangulie nayo. Filipo anasema kampatia mama simu akatangulia nayo kama alivyosema. Kwa Filipo anasema mimi nikabaki hapa kujiandaa ili niamke sasa nikanywe chai. Ndio. Anatueleza rafiki anaitwa Filipo katika safari ya maisha yake na kupeleka taratibu yale ambayo Filipo anashare nasi. Hii ni 87.5 Kili FM. Asante rafiki kuchagua kusikiliza Kili FM. Tupo na rafiki anaitwa Filipo Mwakalinga. Filipo anasema mama anataka dudu.
Kasheshe hiyo. Unafanyaje hapo?
We mzee yupo hapo?
Maana akishamuoza mtoto akiona ni mtamu kuliko baba, si ndio imeisha hiyo.
Asikia nini?
Kana hilo pochi kitakuja.
Anatuambia rafiki anaitwa Filipo. Filipo anasema nilipotoka ndani kaelekea mezani kwa ajili ya kunywa sasa chai. Filipo anasema nimefika hapa sijamuona mama, nikamwambia yupo katika mishemishe zake, yupo katika shughuli zake. Kwa Filipo anasema mimi nikanywa chai nikamaliza. Filipo anasema nilipomaliza tu nikaona mama anatoka chumbani, yani chumbani kwake. Yes, anakuja na simu yangu. Nikamwambia mama, mbona uliingia na simu yangu chumbani kwako? Filipo anasema mama akaniambia si nikasahau. Nikaja hapa mezani nimekusubiri naona utokei. Sasa mimi nikawa nimeingia chumbani nikaendelea kuishika simu. Sasa nimesahau. Kwani kuna shida nikishika simu ya mtoto wangu? Hakuna shida. Ushakunywa chai? Nikamwambia ndio. Filipo anasema sasa mama akaniambia sasa inabidi tutoke. Tutoke, nguo nyingi sana ziliharibika. Wakati upo na matatizo yale, nguo nyingi sana ziliharibika. Kwa itabidi twende tukatafute nguo, na tukitoka hapo tutapitia kanisani, na tukitoka hapo basi tutarudi nyumbani. Ushawasiliana na baba? Nikamwambia hapana.
Filipo anasema mama akaniambia basi wanamalizia wiki moja ya mkutano, kwa hiyo atarudi. Nikamwambia hakuna shida, mimi sipo na tatizo, hakuna shida. Filipo anasema kwa nyakati hizi tukajiandaa tukaelekea huko madukani kufanya shopping la hatari. Filipo anasema mama ananichagulia nguo za hatari. Yes, yani nguo nzuri. Ndio. Filipo anasema kila nguo mama anaiona anasema utapendeza, utapendeza, chukua hii, chukua hii. Yes. Filipo anasema nikamwambia mama, wewe mbona ununue? Akasema mimi siwezi kununua sasa hivi. Hii ni kama nimesema tu kwa sababu nguo nyingi ziliharibika za kwako. Filipo anasema tukatafuta nguo na tukaenda kweli kanisani, tukatoka hapo jioni tukarudi nyumbani. Filipo anasema tukapika chakula kama kawaida, usiku tukala. Filipo anasema mimi nikaenda kupumzika. Sasa Filipo anasema nakumbuka majira kama ya saa 6 usiku, kwa sababu ni kawaida mama majira haya kuwa macho kwa sababu ya mambo ya huduma. Wakati mwingine anapigiwa simu, imezoeleka, si ndo mama mchungaji tena, kwa hiyo anapokea simu, anaweza kupokea simu kwa sababu baba hayupo, labda kuna mtu anahitaji maombi, kwa hiyo mama anapokea simu. Kwa hiyo si rahisi mpaka saa 6 mama awe amelala. Kwa vile anasema majira haya mimi huwa ninalala kwa sababu sina nachokifanya. Ndio. Filipo anasema kweli, lakini majira ya saa 6 kama kawaida mlango wa chumba changu ukafunguliwa. Sasa Filipo anasema saa 6 mimi nilikuwa macho kwa sababu nyumba yetu sisi wakati wanaomba, yani automatic tayari, yani ikifika saa 6 hata kama ulilala mapema, ikifika saa 6 lazima ushtuke, kwa sababu tayari nyumba yetu lazima, yani hizo mipango, yani kelele kelele za maombi na nini, purukushani za hapa na pale za maombi, tayari saa 6 automatic akili yangu fahamu yangu imeshajiweka kwamba saa 6 tu lazima nishtuke hivyo, kwa sababu ya nyumba yetu sisi na mazingira ya huduma. Kwa hiyo Filipo anasema kweli saa 6 mimi nikawa nipo kama sipo, yani sijalala, yani sipo usingizini kivile, yani nipo. Kwa hiyo Filipo anasema mlango, nikasikia tena mlango wa chumba changu umesukuma. Filipo anasema nikakaa nitazamie ni nini tena saa hizi saa 6 ni nini? Filipo anasema mama akaingia tena chumba, na alipoingia moja kwa moja akawasha taa. Filipo anasema nikamwambia mama, akaniambia Filipo, yani nimeshindwa kabisa, nimeshindwa kabisa kulala mwenzio. Mimi na wewe hata tupishani sana, sisi wote ni vijana kabisa, nisikilize. Filipo anasema mimi ninamtazama, unajua namtazama. Filipo anasema mama akarudishia mlango, akaja mpaka hapa kitandani. Filipo anasema mama akaniambia kitu, akaniambia unajua Filipo, nashindwa kabisa kujizuia, nashindwa kabisa kuendelea kukaa kimya, siwezi Filipo, siwezi. Sisi ni watu wazima, tuelewane kitu, tuelewane tu, tuelewane tu, tuelewane tu. Sijakataa usiniheshimu, niheshimu, niheshimu kama mamako mdogo, niheshimu tu, lakini naomba usikilize kile ambacho moyo wangu unataka. Filipo, mimi nakupenda. Filipo, mimi nahitaji kupata muda usiku wa kuwa na wewe Filipo, kidogo tu, nipate muda tu kidogo tu, na sio kule kwangu, hapa hapa kwako Filipo.
Hapa kwako. Mwenzio mimi nakupenda Filipo. Filipo anasema nikamwambia mama, nakuita tena, wewe ni mama, nakuheshimu sana. Sikutegemea kama kuna siku mdomo wako ungezungumza maneno kama haya. Unajua cheo chako, unajua nafasi yako kwenye hii nyumba, unajua nafasi yako kwa baba yangu, unajua nafasi yako. Filipo anasema mama akaniambia mimi hayo yote sitaki kuyajua sasa hivi, sijielewi, sijui chochote. Oh, temu yangu imekimbia. Filipo anasema hii siku naikumbuka sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kitu gani ambacho Filipo anatamani tukisikie, tukijue? Natamani siku ya Jumatatu tukutane hapa tuweze kusonga mbele na safari ya mpendwa anaitwa Filipo, tuweze kumsikia yale mengi ambayo Filipo anapata nafasi ya kushare na sisi. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa rafiki. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.5 Kili FM. Kutoka sasa tunaenda kujiunga na DW kutoka Bonn, Ujerumani. Siku ya Jumatatu tunapata mwendelezo wa simulizi ya ndugu yetu anaitwa Filipo. Nikutakie weekend njema.